Ili neno hadhi kwenda kwa Kiingereza ni status.
Sasa status pia ndo unaharibu kabisa, ni tofauti.
Status, status teams, yani kitu chochote ambacho kinakuwa kwenye position moja na kitu kingine, hiyo ni status. Kwa sababu kitu ambacho kinazungumzwa hapa ni kwamba Ken Gold, sijui Kagera, Simba, Yanga, wote wako kwenye kundi hili na wote wako kwenye position moja, zote ni timu za ligi kuu.
Moja.
Kwa hiyo ukisema status, ili uipoteze status ya kuwa sawasawa na Simba au Yanga, usiwe kwenye ligi kuu, uwe
Uwe championship.
Yaani au kwa mfano saizi kuna mambo ya endorsement yanatokea.
championship.
Si unaona kwamba Mtibwa anaenda ana uwezo wa kuendorse mara moja. Ni hivyo hivyo pia kwa Simba anaweza kuendorse mara moja. Sio kwamba ukipata endorsement ya Simba au ya Yanga basi wewe umekidhi moja kwa moja kwenda kwenda kinyang'anyiro cha upresident. Kwa hiyo tukirudi kwenye mizania hizi timu zote ni zipo sawa.
Kwa ni kwa muktadha huo. Lakini tukija kwenye hadhi, muktadha mwingine, hadhi zinakuwa ni tofauti.
Yani kwamba hizi timu sasa unajua hadhi, yani ni sawa kwa mfano kibinadamu. Yani ukija kibinadamu, mimi na wewe Ahmed ni sawa. Kibinadamu ni kwamba mimi ni sawa. Au mimi na mtu mwingine yote ambaye mwenye nyadhifa, mimi na yeye kibinadamu ni sawa.
Ndio. Yaani haki zangu za kibinadamu ni sawa sawa na za kwako.
Lakini sasa tukija ni sawa. Yani sio kwamba eneo lengine sasa tukianza
Lakini tukitafuta eneo lingine, labda mafanikio, kwenye kazi, kwenye familia, na kuwa na
hapo sasa ndio unanipiga gepu
Umri.
hadhi.
zaidi yangu. Lakini sasa tukija ile kibinadamu, yani sio kwamba Ahmed wewe kibinadamu mimi umenizidi. Yani kibinadamu tupo level sawa. Lakini kuna vitu vingine ndio utakuja ambavyo ni vya ziada, lakini kibinadamu mimi na wewe ni sawa.
Ndio kweli. Kama vile hivyo umenizidi ndevu.
Ni nyingi kweli.
Kwa hiyo ndo hawa kina Simba na nani, yani ki level ile ya kimizania ya timu wao ni sawa sawa na timu zingine yote, ndio maana wanatakiwa kupata treatment sawa sawa, na ndio maana hata tukisikia kwamba sijui wao wamefanya hivi, wamelegezewa hivi, tunakuwa tuna nini, tunawaka sana kwa ajili tunataka treatment ziwe sawa. Kwa
Kwa hiyo tuone sawa pia pale ambapo Dodoma Jiji na Namungo watahitaji refa kutoka nje ya nchi.
hiyo kama watakuwa na hoja ambayo yenye ku make sense
Watakuwa na hoja.
Waletewe na wao.
Bwana Hassan Msonga ameniandikia, anasema Ahmed, naitwa Hassan Dia wa Dodoma. Mechi iliyoamua ubingwa, anasema ilikuwa mwaka 1974 Nyamagana, Simba alifungwa 2-1. Ili iliamua ubingwa 74. Kuna mtu alikuwepo hapa kati yetu sisi wawili, watatu, wanne? Wote hapa hatukuwepo.
74 hapana.
Wote hapa. Kwa hivyo asante sana kwa kutukumbusha. Ismail Yusuf naye anatukumbusha ilikuwa mwaka 74 Mwanza, Yanga akawa bingwa. Asante sana. Okay, Harun Mwinyi anasema walikuwa hawana uhakika mechi ingeweza kuahirishwa tena. Okay. Itakuwa ni issue gani labda alikuwa anajaribu kuchangia hapo? Masuala yale ya nani?
Ya kutamba.
Ya ticket yale na vitu kama hivyo. Nafikiri yale masuala ya mwanzo pale. Kwa hivyo bwana tumeelewana?
Yeah.
Tumeelewana. Au unasemaje mwalimu?
Jambo lifanyike tu.
Jambo liende.
Na bodi ya ligi pia nao wamezungumza Ahmed, eh? Tuwasikie pia.
Yeah, of course taarifa za officials tutazitoa kesho. Leo ilikuwa ni siku kwa ajili ya kutangaza tu majina, masuala ya wasili kwao na kadhalika. Hizo ni taarifa ambazo tutazitoa kesho kwenye mkutano wa wanahabari pale makao makuu ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC kuanzia majira ya saa 5 ambapo tutakuwa na mkutano pale ambapo makocha na manahodha wa timu hizo mbili watazungumza.
Imekuwa kama surprise hivi kwenye familia ya soka. Pengine wazo lilikuwa ni nini mpaka kuwaleta waamuzi kutoka nje ya Tanzania?
Ya, wazo siku zote ni lile lile, kutafuta ubora, kutafuta ubora, kutafuta umaalum, kutafuta kila kilicho kizuri kwenye matukio yetu. Utakumbuka kwamba haya ni matukio mawili makubwa ambayo miaka yote tumekuwa tukiyafanya separate. Dabi ya Kariakoo ni mchezo mkubwa, unavutia watu wengi na unafanyika, unaandaliwa kama tukio kubwa, moja kati ya matukio makubwa kabisa ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Lakini sherehe za kukabidhi kikombe cha ubingwa ni katika matukio mengine makubwa ambayo miaka yote tumekuwa tukiyafanya kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kwa bahati nzuri matukio haya yote yamekwenda kukutana pamoja na kwa hiyo limekuwa jambo la kipekee. So kukiwa na mambo mengine ya kipekee pekee kidogo tuyapokee tu kwa furaha na tusubiri burudani hiyo.
Hii inamaanisha kwamba dabi inaendelea kupenya sasa katika nchi za watu na kuwa na waamuzi wa kigeni.
Hakika jambo kama hili ni taarifa kubwa. Wanahabari, vyombo vya habari kama hivi mnahoji kuhusiana na hilo jambo, taarifa zinawafikia watu wengi. Kwa hiyo Afrika nzima inapata taarifa kwamba kuna dabi ya Kariakoo, lakini pia mchezo huo unaenda kutangaza bingwa wa ligi kuu ya NBC, ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo bila shaka yoyote hii ni katika hatua pia za kuendelea kuitangaza ligi yetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya jitihada zingine kutangaza ligi yetu.
Sawa, ni Karim Boimanda kizungumza hivyo. Hatua nyingine ya kuitangaza ligi yetu tena kwa kupitia dabi, moja kati ya dabi kubwa kabisa barani Afrika. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Watu tuguse mchezo wenyewe, maana najua kuna kesho, kuna Sports Arena ya kesho, lakini tunaweza tukaanza kufanya warm up.
Joto la mchezo kubwa.
Yeah. Kesho kuna mambo ya takwimu kesho.
Joto la mchezo kubwa.
Mambo ya takwimu, mambo yatakuwa mengi hapa, lakini tunaweza tukaanza pia tukapasha kidogo
Tunaweza tukapasha kidogo.
Muhimu.
kwa namna ambavyo Simba na Yanga kwa msimu huu mpaka kufikia hatua hii, tofauti ya alama moja, mabonde na milima.
Ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa sana wachezaji wenyewe ndo watakwenda kuuamua kwa kiasi kikubwa sana. Unajua hizi mechi ambazo zinakuwa zina rehani kubwa baina yake, kiufundi ukija ukiziangalia hizi mechi unaweza kukuta walimu wanapatia vitu vingi sana. Yaani kwamba hata kwenye michezo iliyopita miwili ambayo Fadlu amekuwa kocha wa Simba, sio kwamba labda Simba walipoteza ile michezo kwa sababu labda eti kiufundi walikuwa wamezidiwa sana. Hapana. Zipo nyakati ambazo na wao kiufundi walikuwa on top, zipo nyakati ambazo Yanga pia kiufundi alikuwa on top, lakini wachezaji wenyewe ndo kuna nyakati tu ambazo zinatokea ile quality ambayo unaipata kwenye klabu kama hizi ndio inakwenda kuamua baadhi ya nyakati, na mechi inaweza ikaamuliwa kwa quality tu, lakini sio kwamba eti labda kiufundi kuna mtu aliamka vibaya sana siku hiyo. Inaweza kutokea goli 5 na nini, zile ni siku ambazo unaona kabisa kiufundi kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini mara nyingi unakuta mechi kama hizi ni wachezaji wenyewe tu wanaweza pia kuziamua kwa kiasi kikubwa, kwa maana walimu wakafanya kila kitu, yani drawing board, kiufundi, mkakati, mpango ukawa sahihi, lakini utekelezaji, wachezaji wenyewe matamanio yao uwanjani yatakuwa vipi, ndo kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana kinaweza kuamua mechi hasa ya kesho. Kwa sababu nikijaribu kuitizama Young Africans ya Miloud Hamdi, kiufundi imekamilika kwenye vitu vingi sana. Yaani huwezi kutoa, we imagine tangu amechukua timu Miloud haijapoteza mchezo zaidi ya sare moja tu kwenye ligi.